Tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu
Bwana William.
Bwana William Kipngetich ambaye anasema kwamba mke wake huwa anaondoka ondoka wakati ameenda kazini na hata kulala nje. Imeleta shida katika ndoa yao, na anasema huyu jamaa huwa na night shift, huwa anafanya kazi usiku. Kwa hivyo angependa kurejesha uhusiano kati yake na mke wake. Kwa hivyo naomba ashike simu yetu ili tuzungumze. Bwana Kipngetich, habari gani?
Yes. Yes, Gidi na Ghost.
Habari ya asubuhi. Unanipata? Anatupata kweli?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani kuna shida ya network kama nini? Kwa sababu ameongea.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie tena. Acha nijaribu kumpigia tena.
Yes, Gidi na Ghost.
Habari gani ndugu?
Ah, mzuri sana.
Tumepata SMS yako, unasema wewe unafanya kazi usiku na mara nyingi unapata ripoti mke wako aliondoka nyumbani na hakurejea hadi asubuhi.
Ehe. Mimi mwenyewe ndio nafanya investigation.
Oh, wewe ndio ulifanya investigations.
Yeah.
Ulifanya investigations kivipi?
Mi sasa wacha nianzishe hivi eh.
Kwa ufupi tu kwa sababu hatuna muda wa story yote.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Uh-huh.
Hii mwaka tumekuwa na shida yeye nikitoka huwa kitu ya kwanza nilikuwa nafanya hoteli. Baada ya mimi kufanya hoteli, kwa sasa natoka saa 10 na dakika 30.
Mhm.
Ikafika mahali sasa nilitoka saa 10 na nikatoka kufika nikamaliza 1.5 kilometers.
Mm.
Baadaye kuna kitu ikaniambia mbona usirudi kwa nyumba.
Mm.
Kidogo nikasema acha nirudi. Fika kwa mlango nikakuta sasa hakuna mtu na nilikuwa nimemwacha mtu akilala.
Mhm. Mm. Mm.
Haya, ya pili mwezi wa hiyo ilikuwa mwezi wa tatu.
Mm.
Ah, mwezi wa saba hivi nikamkuta tena alikuwa amemove na jamaa mwingine.
Mhm.
Ile tu nilitoka naye mwenyewe akatoka.
Mhm. Mhm.
Juzi 4, 4, 4, 1 month saizi alienda nyumbani.
Mm.
Baada ya kwenda nyumbani nikashika wazazi wangu tukaenda kwao tukamalizana shughuli yenye ilikuwa huko, tukarudi.
Mm. Mm.
Wiki moja baada ya kuingia tu hivi weekend tu hivi akatoka, hakuniambia mahali penye alienda. Mimi nilimwambia kama uende kanisa uningojee tukuje tuongee maneno mingi kwa hatujaiongea.
Mm. Mm.
Sasa hiyo siku sasa vile alitoka hakuniambia na akafika saa 1:30.
Okay. Kwa hivyo bwana Kipngetich, eh?
Nikanyamazia, nikanyamazia. Ya, karibu na malizi Gidi.
Kwa sababu ya time lakini tushaelewa. Unasema mke wako ni wa kutoka toka bila idhini yako, eh?
Ya.
Ama bila nyinyi kushauriana.
Ya.
Na unashuku kwamba huenda labda ana mahusiano mengine ama wasemaje?
Nashuku ako na uhusiano mwingine na jamaa mwingine.
Na mmekaa chini mkaongea kuhusu haya mambo yote?
Tukiongea na yeye inafika mahali ananiambia ni sawa, nimekubali.
Anasema amekubali.
Amekubali. Nikamwambia kama niko na shida uniambie niko na shida, uko na shida hivi na hivi.
Mm.
Mbona unatoka na uniambie mahali penye umeenda?
Mm.
Haya, ya pili, mbona ifikapo usiku mbona unipigii, nikikupigia simu hauchukui simu yangu? Mara inafika wakati yenye unakata.
Oh, usiku pia ashike simu yako.
Yeye hachukui call zangu.
Mm.
Hiyo ni wakati yenye ameenda sasa. Sasa saa hii amemaliza mwezi moja
Mm. Mm.
na anakujanga weekend. Akikuja weekend nikamwambia uko wapi?
Mm.
Akaniambia niko kazi mahali.
Mm.
Nikamwambia kama uko kazi within Eldoret na mimi niko Eldoret, mbona usikuje kwako?
Mm. Mm.
Kidogo kidogo akaniambia wacha ndarudi. Akaniambia wacha nimalize hii mwezi alafu nikuje.
Mm. Okay. Kwa hivyo sasa hivi haya.
Nikamtafutia in fact karibu nimalize statement.
Mm.
Nikamaliza nikamtafutia kazi ambayo ni aliingia juzi.
Mm.
Nikamtafutia kazi.
Mm.
Nika confirm jana ndiye akaingia kazi.
Mm.
Mimi nikaenda kazi shift ya usiku.
Mm.
Mimi nikarudi. Unajua kuna kitu niko na ni mwili yangu inakuanga na sensitive kiasi hivi. Nikasema mbona Mbona tumbo yangu inafika mahali inaanza ni kama inatetemeka, ni kama kuna kitu si mzuri kwa mwili. Nikasema wacha nipigie simu, amezima simu. Nikakaa mpaka saa 10. Saa 10 nikaambia jamaa mwingine mwenye kuna kuanga naye, wacha nifanye nini? Kuna mahali nataka nikimbie, alafu nikuje niende nyumbani kwa niko nilipata na mzigo last week Friday.
Okay. Kipngetich, eh? Mimi nakuelewa
Yes, sasa. Hata ndio nikamkuta leo asubuhi nikafika kwa mlango saa 11. Kufika kwa mlango saa 11 hayuko.
Kwa hivyo
Ameweka kifuli tu hivi na akaiwachilia kwa.
okay. Kwa hivyo aya, Kipngetich, mimi nakuelewa.
Nikajiuliza ameenda wapi? Yeah.
Ushaeleza kila kitu na najua una mengi ya kueleza. Najua una mengi ya kueleza lakini hakuna muda wa kueleza kila kitu, eh? Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza hayuko nyumbani, alitoka, eh?
Sasa ako alitoka asubuhi ndio nilimpigia baada ya kufungua simu saa 12.
Oh, ako nyumbani.
Nikamwambia uko wapi, akaniambia ndio nimerudi job.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Amerudi kazi, lakini ilikuwa alale mahali penye alale kwangu, lakini hakulala kwangu.
Oh, amerudi kazi. Okay. Aya, Kipngetich, tafadhali usia lazima ueleze kila kitu.
Yeah.
Tulia tu, wacha tumtafute, tusikie anasemaje na muone kama mnaweza patana, sawa?
Kusema kweli bwana Gidi, nampenda yeye.
Najua unampenda, hata ndio najua unampenda, hata vile unazungumza ni ishara kwamba unampenda na una machungu ambayo inakusumbua, eh?
Nampenda yeye. Yeah. Yeah. Yeah.
Aya, shikilia hapo kidogo tu nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Yeah. Sasa.
Aya, usikate simu tafadhali.
In fact hata saa hizi alikuwa ananiambia ati nimtumie 30 bob akule kwa hoteli. Ndio nikamwambia uningojee kidogo tu kwa sababu nilikuwa nimejua unanipigia simu.
Haya, sawa. Tulia tu hapo kidogo, eh?
Ya sasa.
Okay.
Do.
Haya, Kipngetich anataka kufungua roho. Amejaribu sana, anataka kufungua roho.
Kweli.
Kuna mambo mengi ambayo inamsumbua. Kwa hivyo wacha tumpigie nani Chepchumba, tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kutulia, ili tuone vile mambo itakuwa.
Yes.
Haya, tumesikia vile bwana William Kipngetich amejieleza pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake Bi Faith Chepchumba tusikie naye anasemaje
Please enter your complete PIN number.
ili tuone vile wanasaidia wanaokoa ndoa yao, kwa sababu bwana William anampenda sana huyu mke wake.
Kweli.
Hata vile anazungumza, lakini anaonekana mke anamsumbua. Halo Faith.
Hello? Eh?
Sasa
Poa.
mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So, unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Unajua patanisho?
Eh, najua.
Sasa Faith, wewe tunataka kukupatanisha leo, imagine.
Eh.
Kwa sababu mme wako William Kipngetich ametutumia sebesa hapa, anasema nakupenda sana.
Eh. Eh. Eh.
Hata tunajua tayari umemuomba 30 bob kule nao mandazi, si ndio? Unaona vile tunajua story yako yote. Story yako yote tunajua. Lakini Faith, wacha nikuulize.
Eh.
Mbona unasumbua mzee anakupenda hivi jamani? Mimi sijaona mtu anakupenda hivi, anapenda mwanamke hivi.
Gidi,
Niambie.
Ngoja kidogo, mi nakunywa chai, niko kwa hoteli.
Huko kwa hoteli unakunywa chai?
Eh.
Nani amekutumia hiyo 30 bob?
Ajetuma.
Kwa hivyo nani ametuma hiyo 30 bob kama hajatuma?
Eh?
Fanya hivi, tulia, mimi nitakutumia 30 bob ingine ya chai ingine.
Eh.
Kwa hivyo tulia kidogo tuongee, alafu ndio uendelee na chai.
Eh.
Sasa
Eh.
Bwana William anasema anakupenda lakini mnasumbuana sana, mara unatoka nyumbani, mara nini, yani ni maneno mengi tu, na angependa kutuliza roho yake jamani.
Gidi.
Niambie.
Eh. Mama niko nakuja. Eh. Eh?
Wasemaje?
Na amewambia nini?
Ametuambia okay, yuko hapa kwa line. We Kipngetich.
Yes, bwana Gidi.
Hebu ongea na mke wako kwanza.
Hello, sasa fi.
Poa sana.
Niambie lakini.
Eh?
Sasa nilitaka
Eh.
sasa unajua inafika mahali nikikupigia simu usiku hutaki uchukue simu.
Rono.
Yeah.
We hata we mwenyewe ulikuwa unajua nakupenda, lakini kitu moja tu
Yeah.
Lack of kuprovide.
Ehe.
Wewe unaniprovide vile nataka.
Sasa my dear, inafika mahali na.
Gidi, wacha ni Gidi,
Yes.
na wacha nikuulize tu swali moja. Mimi nimekaa na William almost 6 years. Kwa hiyo ndoa nilienda na mtoto mmoja aifu. Nimeenda nikakaa watoto wawili kijana, lakini Gidi, imagine hustle ABC ndio watoto wakule wafae. Uliza Rono kama anajua pesa ni shilingi ngapi ya mtoto,
Wa?
uliza tu. Saa hizi tunapoongea hivi nafanya kazi ya security. Kwani mtu kweli anataka aje? Imagine nafanya chini nione kama nimepata kazi. Imagine saa hizi kama sijapata kazi, nilikuwa nafanyaga kukuna mahindi, kufanya nini ndio nipate at least 1 2 3 ya kutumia kwa nyumba.
Upate ya kushughulikia watoto. Kwa hivyo
Alafu Rono anafanya kazi, imagine anaenda anafanya kazi yake. Sometimes anaweza niambia ati ameenda nje, sijui analala nje. Nikikuja niulize pesa hizi nipee, anaanza kunikomana, lazima nimpee pesa ananisomea.
Anakusomea baada ya kukupatia pesa. Okay. Kwa hivyo shida kuu kwa hii ndoa yenu ni kwamba huyu, kwanza kabisa mimi hata sikuwa najua anaitwa Rono. Ama ni
Anaitwa William Kipngetich Rono.
Oh, William Kipngetich Rono. Ametwa Rono.
Kipngetich Rono, yeah.
Aya, acha tumuite tu na Rono kwa sababu hiyo ndio jina ambayo wewe pia unamuita. Kwa hivyo unasema Bwana Rono shida yake kuu ni kwamba ashughulikie mahitaji ya familia yake.
Uliza.
Amekuachia mzigo wote.
Imagine hata sio peke yake, hata mimi mwenyewe nifae. Naenda kutafuta kazi nipate.
Okay, Bwana Rono.
Yes, Bwana Gidi.
Wewe nao umetuambia kwamba eti mke wako ukimwacha nyumbani anaondoka, ashindi nyumbani.
Naondoka nikitafuta kazi, naondoka nikitafuta kazi.
Unaondoka tu ukitafuta kazi.
Juu kama mtu anaweza toka kwambia enda chukua kitu kwa duka mkuje mdaiane, ya nini?
Kwa sababu yeye alikuwa anaeleza ni kama huenda labda una mahusiano mengine kwa sababu unaondoka usiku unarudi asubuhi.
Ati naondoka usiku nikirudi asubuhi.
Hivyo ndio ametuambia.
Rono,
Yes. Bwana Gidi.
iko siku nimewahi usiku bila kukuambia sababu. Si nilikuwa nimeenda nyumbani hiyo siku yenye nilikujanga asubuhi, si ulikuwa unajua mpaka mliongea na wazazi wangu.
Sasa tumalize hivi. Faith.
Rono, siku swali.
Yes. Ehe. Ulienda nyumbani.
Maua la saba.
Baada ya kwenda nyumbani, vile ulifika the first week, si ndio? Faith. Vile ulifika the first week nikakwambia unaenda kanisa, ukaniambia uende kanisa. Nikakwambia kama uende kanisa, tusikie.
Mimi nilikwambia siwezi enda kanisa.
Tusikie.
Mimi nilikwambia siwezi enda kanisa. Haina haja niende kanisa juu watu wengine wanaenda. Mi si kama wewe.
Ah, sawa, sasa fanya hivi. Haya, sasa nikuulize swali.
Haina haja nidanganye mimi niende kanisa na mimi mwenyewe
Tusikie.
Okay, ngoja kidogo.
sijaokoka.
Rono, ningependa kumaliza hii kesi vilivyo kwa sababu wewe umetuambia mke wako
Yes, Bwana Gidi. Mimi sasa nataka hivi. Na sasa nataka hivi Bwana Gidi.
Kipngetich, nani Rono, tafadhali usinikanganye tafadhali, eh? Unajua mimi huwa niko very careful na watu ambao wanaongea sana.
Haya, sawa. Yeah.
Watu ambao wanaongea sana kwa utaratibu, eh? I'm very careful with them. Wewe umekuja ukalipua mambo hapa. Sisi tukaona bibi yako ni mtu mmoja ambaye hata ni mtu wa kuendaenda nje ya ndoa na mambo. Hiyo ndio the picture you painted. Eh? Sasa hivi Faith ameshika simu yetu anatuambia shida kubwa ni kwamba hawajibiki pale nyumbani Bwana Rono.
Kidi.
Eh?
Gidi.
Sasa Bwana Gidi.
Kidi.
Eh.
Gidi.
Eh.
Bwana Gidi iko hivi eh? Eh?
Eh. Eh.
Sini nimeenda kazi.
Eh.
Nikienda kazi, nikileta tusikie.
Gidi, wacha Gidi.
Nikileta pesa, si ndio?
Gidi.
Okay.
Nakuja
Ebu
anisikize kidogo.
Faith ongea kidogo kwa sababu unajua ulikuwa ushajieleza. Ebu Faith ongea kidogo tafadhali. Faith, unasema nini?
Gidi. Jana ameniambia ametoka ameenda kazi yani food catering. And I'm more than 1,000. Lakini nikutumie pesa yenye ameniforwardia only 200 shillings.
Na imagine niko na mahitaji mingi, hata jana walikuwa wanataka sijui passport, sijui nini, file, kitu ya cash. Imagine hiyo pesa sina. Hiyo 200 inaweza tosha. Imagine anakuambia enda ununulie mpaka chakula mpaka ya lunch.
Bwana Gidi, Bwana Gidi.
Yes, bwana Rono. Rono, ongea sasa.
Sasa nataka nikuje hii point yenye amesema. Nilienda kasi ya Katari.
Na mkumbuke time inaenda.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unasemaje Rono?
Nilienda saa kasi ya Katari.
Catering,
Nikafika usiku nikasema wacha niingie kasi sikuwa nimeingia, wacha niingie kasi kwanza. Baadaye akaniambia sina chakula. Nikamwambia sasa fanya hivi, kwa vile hutaenda kupika passport saa hizi, wacha nikutumie 200 nunua kiwi ya kupigia nini viatu na ufanye nini na ununue chakula. Ndio nikamwambia
Oh,
Rono,
passport,
kwa hivyo
Rono, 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 Rono,
passport, tusikie, tusikie,
hii 200 ilikuwa ya
Rono.
sikiza, sikiza my dear.
kushikilia tu.
Sikiza. Alafu nikamwambia passport utakuja enda naye asubuhi. Wacha tu utaenda in fact ilikuwa nikuje nimpatie pesa asubuhi, aenda afanye nini? Aenda apige passport. Saa hizi asubuhi ndio amenipigia akaniambia enda ute nini? Enda uniletee file.
Okay.
Nikamwambia wacha niende nikuletee file.
Aya.
Kidogo kidogo akanipigia akaniambia sina nini?
Okay. Okay. Aya.
Sina ya food. Nikamwambia sawa. Wacha nilete file at the same time nafanya nini?
Aya, Rono.
Na kutumia ya pesa ya food. Haya, ya pili nilikuwa nimemwambia passport utakuja endea mwenyewe baada ya mimi kufika mahali penye huko nikupatie pesa.
Okay. Hii ni kesi moja tu.
So nilikuwa sasa mimi naendea passport, naendea file saa hizi nimpelekee.
Hii ni kesi moja tu. Aya.
Nikishampelekea aniambie maneno ya passport, nimwachie pesa, alafu nirudi nikuje nilale.
Fungua
Okay. Kipngetich, Rono.
So sasa swali moja ni yenye niko nayo bwana Gidi.
Aide fungua.
Nataka nimuulize, niliingia asubuhi saa 11,
Fungua.
Okay.
ndio
Bwana Rono, hatuwezi zungumzia kesi moja. Nataka tuzungumzie shida yenu kiujumla ili tumalize hii kesi jamani.
hivyo hivyo ni hivyo Gidi.
Kwa hivyo tukishughulikia kesi moja tena tutamaliza saa ngapi jamani?
Swali moja tu peke yake hii. Swali moja.
Tutamaliza saa ngapi kama tunashughulikia kesi moja ambayo imefanyika leo ili hali mmekuwa mkisumbuana?
Swali moja Gidi. Unajua
Kidi.
alijieleza, mimi sikujieleza kiasi.
Ai. Sasa unajua time ya patanisho hata ishaisha. Nafaa kuwa nimemaliza.
Sasa sawa.
Time ishaisha, time ya patanisho ishaisha, tunaingia kwa habari za saa 3. Sasa sijui nitafanya namna gani kwa sababu mnataka tushughulikie tu kesi moja, kisa ambayo imefanyika leo. Mimi nataka mniambie. Wacha nianze na Faith. Faith,
Uliza.
bado unampenda bwana Rono na ungependa abadilike, muendelee na maisha kama bibi na bwana? Faith, nijibu hiyo.
Taki. Mi simtaki tena, aanze maisha yake.
Haumtaki tena?
Simtaki tena, aanze maisha. Hata watoto akitaka akuja wachukue watoto.
Kwani ushatoka nyumbani, ushahama?
Sijahama,
Kwa hivyo unamwambia leo hapa Radio Jambo kwamba umemwacha.
simtaki.
Ai, Faith.
Yeah.
Faith
Yes,
Chepchumba, nimekuita mara ngapi?
mara mbili.
Uko sure kila unasema ama umekasirika tu?
Niko sure juu. Uliza ametuma shilingi ngapi tangu mtoto aende nyumbani. Uliza tu, uliza tu.
Na ndio maana unasema umtaki tena.
Simtaki, simtaki, waja nisiprofile na nisiprofile nao.
Bwana Gidi.
Okay.
Bwana Gidi.
Rono unasemaje?
Sasa
Nataka tumalize hii kesi na sitaki tuanze tena.
ni hivyo ni
Amuko na maisha yake, amuko na maisha yake, ama oe.
Okay, Rono unasema nini?
sasa nilikuwa nimesema ukweli nampenda. Na yale yote amesema ati anataka nifanye
Rono, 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 Rono. Hata mimi nilikuwa nakupenda, lakini wewe mwenyewe usijiheshimu.
kaseba my dear. Things kaseba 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 kaseba
Akasema usimami sasa kuta shindwe tupange ajali.
kaseba kaseba mele katindoi shida akinye, lakini si kakito kityo kameche kelya kameche kerekebishan uhusiano nenyonet. Ko nguno si kane
Wewe sasa msamaha unaniombaga kila siku, nauliza msamaha unaniombaga kila siku.
makemwa makosa tumesema makosa yako. Sasa nasema hivi kwa yale kama nimekosa mbele yako mbele
Wewe unasema nimezoea hata nimezoea, wewe unasemanga tu hivyo kila siku, nimezoea hata.
Sasa niko uamuzi wa Gidi na Ghost asubuhi na watu wote ambao wanasikiza redio yangu. Naomba msamaha mahali penye nimekosea, naomba msamaha.
Mimi sitaki kama Kidi.
Na yale yote ambayo umefanya unataka nifanye, hata ukiniambia saa hizi Unitumie pesa ambayo ulikuwa umeearn jana, ni sawa. Naweza kutumia pesa yote ambayo uko nayo.
Gidi.
Alafu uone ujipange na hiyo pesa.
Gidi.
Okay, Faith, eh?
Imagine mtu anapigia simu ya, yaani mtu akipiga tu simu yangu hivi lazima aconfirm ni nani,
Okay, Faith, najua kuna
atoe namba ape mama yangu ati hii hata nimechoka sana.
Okay, hiyo ni mambo ya insecurity, yaani ni kama akuamini ama amwaminiani na mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi naona hii kesi yenyu ina mambo mengi na haiwezi suluhishwa sasa hivi kwa sababu ya muda. Tukiendelea kuongea tutaongea mpaka 2022. Hatuwezi maliza hii kesi. Hii kesi yenyu haiwezi malizika saa hizi kwa sababu kuna maneno mengi. Unajua leo hii patanisho yetu tumekuwa tukishughulikia tu hii kesi ya asubuhi, hii imefanyika asubuhi.
Yes. Mm.
Na sasa hii Faith ameanza ile ya imagine huyu anaingia kwa simu yangu.
Eh.
Hiyo ni kesi next. That's another case. Eh? Hii hata ianze na magistrate, iende kwa high court, iende Supreme Court, haiwezi isha saa hizi.
Eh. Yes. Eh. Mm.
Kwa hivyo mimi kile ningeomba tafadhali, Rono, mimi naona upigie Faith simu kama yuko mbali, mkae chini.
Yes, bwana Gidi. Hayuko mbali.
Hata kama yuko karibu, mkae chini muongee mambo yenu yote, muweke list. Ningependa muweke list kwanza, useme kwamba mimi my problems with you ni number 1 pombe, number 2 simu, number 3 wanawake, number 4 au ununui chakula, number 5.
Yes.
Alafu Faith pia anatengeneza yake. Wewe pia unatengeneza yako, Rono, wewe pia unatengeneza yako, unasema number 1 kelele, number 3 kichwa ngumu, number 4 haupiki, chumvi nyingi kwa chakula, number 6 unatengeneza list.
Yes.
Alafu mnaongea mnasema okay, hii nitarekebisha, hii nitarekebisha, hii sitarekebisha, hii inaweza rekebisha, na mambo inaisha. Kwa sababu mna mambo mengi sana mimi siwezi malizana nayo saizi. Hata naweza resign hii kazi ya patanisho kwa sababu how will I even finish this one jamani? Eh? Kwa hivyo Rono na
Musipeleke nini, tafadhali ongeeni tafadhali. Rono ni sawa?
Sawa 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 bwana Gidi.
Okay, tafadhali muongee. Faith, tulia, tulia, wacha kusema tiziji nimeachana na mtu.
Yeah.
Hapana, ongeeni tafadhali, muongee. Kwa hivyo Faith, unanipatia hakikisho kwamba mtakuwa mnaongea leo na Rono?
Asinipigie simu, asinipigie simu.
Asikupigie simu. Ah, Rono,
Yes, bwana Gidi.
nimejaribu kadri uwezo wangu, wacha tutaangazia kesi yako tena baadaye.
Sawa.
Haya, poleni sana, poleni sana. Sasa kama mwanamke anasema asinipigie simu, sasa itakuwaje? Hmm? Ghost, mimi nimechoka bana. Inachokesha.
Unajua hii ni kama BBI. Kuna vipengee wanataka kubadilisha.
Unajua hata hatujaanza, hatuko tumeanza kesi vizuri. Tunaambiwa kitu ambacho imefanyika leo.
Hey.
Tena amefungua ingine, tena ingine imefunguliwa.
Eh.
Rono naye anaongea hata hey.
Eh.
Hey. Hey.